Na presence yako ni baraka sana kwetu, na nasi tunapenda ili kwamba tukabariki umati huu sabato hii kwa neno la Mwenyezi Mungu tu. Bwana asifiwe. Basi asubuhi nilikuwa pale Maweni na wakasema nikifika hapa niwafikishie salamu zao. Zimepokelewa? Asante. Kwa kuwa muda haunasi, na somo ambalo tungependa tuliangazie ndani ya dakika chache ambazo Mungu ametupatia, na ninaamini ya kwamba Mungu atawabariki nyote ambao mmekusanyika hapa na somo hili ambalo Mungu ametuwezesha kuwa nalo mchana huu. Tuombe. Zungumza nasi muda huu katika ukimya wa sauti yako. Thibitisha neno lako kwetu. Ilete na nguvu ya ajabu itokayo kwa uwezo wa Roho yako Mtakatifu, ili tutokapo hapa sabato hii ya kipekee, Mungu, tuwe kweli tumeisikia sauti yako na kufahamu makusudi yaliyo yako. Ndilo ombi letu kwa imani kwa Yesu, na kila mmoja aseme amina. Amen. Somo letu inasema wema wa Msamaria mwema. Wema wa Msamaria mwema. Dini yoyote duniani ambayo ina wafuasi wasiozaa matunda ni bure kushinda hata kutokuwa na dini. Yaani ukikutana na dini yoyote duniani leo na wafuasi wa dini hiyo hawazai matunda, hawafanani na dini wanayokusudia ama wanayo claim kuiamini, ni afadhali wasiwe na dini. Kwa sababu ulimwengu leo unawahitaji watu ambao watadhihirisha ya kwamba kweli kuna kitu ambacho dini kimefanya ndani yao. Ulimwengu leo unahitaji zaidi ya mafundisho mazuri, yani wazungu wanasema orthodoxy. Ulimwengu leo unahitaji zaidi ya mafundisho yaliyokamilika. Ulimwengu unahitaji watu ambao watadhihirisha kwamba kweli dini imefanya kitu spesheli ndani yao. Wakati mmoja, kitabu cha Luka sura ya 11, Yesu akakabiliwa na swali ambalo litakuwa ni kiini cha somo letu mchana huu wa kipekee. Swali hilo, kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wake ni ule wa 25. Luka sura ya 11, nimesema Luka ngapi? 10, samahani, 10 mstari wa 25 inasema 10, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanyaje ili niurithi uzima wa milele? Nifanye nini ili nirithi uzima wa milele? Ndilo swali ambalo anauliza huyu mwanasheria. Alafu kabla kusubiri jibu la Yesu Kristo, Yesu akamjibu, ama yule bwana akajijibu mwenyewe. Imeandikwa katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Vitu viwili. Nasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote, kwa akili yako yote. Kisha akasema na jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Kisha Yesu akafuata akamjibu, mstari ule ambao unafuata 28, akamwambia umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Akitaka kujijustify akamuuliza Yesu, who is my neighbor? Jirani yangu ni nani? Na hapo ndio mzizi wa somo letu asubuhi hii ya kipekee, msikilizaji wangu mpendwa. Swali ambalo anajaribu kumuuliza Yesu Kristo, jirani yangu ni nani? Kisha Yesu kama mwalimu mzuri, baadaye sijawahi kumwona mwalimu amshindaye Yesu Kristo. Anajua namna ya kukabiliana na maswali, anayajibu kwa namna ambavyo anakuacha bila tashwishi. Yesu akamjibu kwa kisa, akamwambia hivi, sikia kwa makini, maanake nikimaliza kusoma kisa nitapeana masomo machache, kisha nikuruhusu tafakari somo la mchana huu wa kipekee. Yesu akajibu akasema, mstari wa 30, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alipita kando, alishuka kwa njia ile, samahani, na alipomwona alipita kando.
Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Biblia inasema ya kwamba baada ya kumhurumia, mstari wake ni ule wa 34. Sasa akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumbani pa wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Alafu Yesu akarejesha swali back to the sender, waonaje wewe, katika watu hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Mungu na alibariki neno lake. Yesu akapeana mfano kwa sababu ya kujibu swali ni nani jirani yangu. Niruhusu nirejelee kauli ambayo nilifungua nao hubiri la leo. Dini yoyote isiyozaa matunda ni bure kushindwa kutokuwa na dini. Yeyote anayedai kuingia katika chumba cha ibada, yeyote anayedai kumwamini kiumbe cha juu zaidi kushinda wanadamu, lazima idhihirike katika matendo yake kwamba kweli anamwamini Mungu ambaye watu hawamuoni. Lakini je, umeona katika fungu ile ya kwamba fursa ilijitokeza ya watu kusaidia mtu mwingine? Mtu hapa ambaye anahitaji msaidizi hakupanga kujeruhiwa. Alikuwa katika shughuli zake. Biblia inasema kwamba alikuwa anatoka Yerusalemu kwenda wapi? Yeriko. Akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi. Sikia, ulimwengu leo umejaa na watu ambao hawajakusudia kujipata katika hali walizonazo leo. Ulimwengu leo umejaa na watu ambao hawajakusudia kupitia vipindi vigumu vya maisha wanavyopitia leo. Sikia, wale watu wanaokula proteini kutoka kwa takataka, wengine hawajakusudia hiyo hivyo. Wale watu ambao wanajikokota hospitalini na hawana msaada, bili zimewashinda kumaliza, hawajakusudia wengine iwe hivyo. Wale ambao wanatembea kwa nguo zilizoraruka hata wanaona aibu ya maisha, wengine hawajakusudia kuwa hivyo. Lakini sikia, licha ya wao kuwepo duniani, Mungu amewasimamisha watu wenye dini kuwashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, samahani, amesimamisha watu wenye dini ili kuwashughulikia. Na ndiyo maana itakushangaza, kikundi cha kwanza cha watu waliopita pale ni watu ambao hautarajii kama wangepita bila kufanya kitu. Si ulisoma na mimi? Kikundi cha kwanza ambao kilipita pale alikuwa ni nani? Mlawi na mwingine kuhani. Hivyo namjua kuhani ni nani? Kwa lugha ya leo tutasema kuhani ni pastor. Pastor. Kwa hivyo mtu wa kwanza aliyepita pale alikuwa ni pastor. Alafu mtu wa pili aliyepita pale, Biblia inasema ilikuwa ni Mlawi. Unajua zamani zile makuhani walikuwa watolewi tu kwa makabila yoyote, walikuwa wanatoka kwa kabila la Walawi. Sasa yule Mlawi alikuwa ni mtu katika familia ambao mapasta wanatengenezwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa mshiriki hivi hivi, alikuwa ni mtu katika familia ambao mapasta wanatengenezwa. So mtu wa kwanza kupita ni kuhani, mtu wa pili kupita ni Mlawi. Lakini Biblia inasema kwamba wote walimuona na wakafanya nini? Wakapita kando. Wote walimuona na wakapita kando. Sikia, huyu kuhani alikuwa ametoka kusoma Biblia kanisani na kuwahubiria watu ambao yeye hiyo Biblia ilikuwa haijambadilisha. Huyu Mlawi alikuwa ametoka kusikiliza mahubiri kanisani ambao hayo mahubiri yalikuwa hayajambadilisha. Yaani alitoka kanisani lakini hakukuwa tofauti na yeye na mtu yeyote ambaye hajaingia chumba cha ibada. Na isitoshe, Mungu alikuwa amewapatia fursa Ya kuonyesha dini yao. Sikiliza kipengele cha kwanza muhimu. Wakati wowote Mungu anapokuinua zaidi ya watu wengine ni kwa makusudi ya kuwa mbaraka kwa wale walio chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, wakati Mungu amekupatia kiti cha ugavana ni kwa sababu he has entrusted you to be a blessing to other people below you. Na ndio maana hawa Mlawi na huyu kuhani wamepatiwa nafasi ya kuwa mbaraka kwa huyu ambaye was below their status quo. Na wao wanapita kando kana kwamba hawakumuona. Sikiliza, mpatie Mungu sababu ya kuwekeza kwako. Hivi cho Kiswahili mmekielewa kweli? Unajua huwa tunatoka Mombasa lakini Kiswahili hatukijui vizuri ya Excellency. Watanzania wanatupiga off hapo. Na hata nijaribu Kizungu. Give God a reason to invest in you. Ha? Hata nirushe fungu moja tu kwa sababu ya hii. Methali 19:17. Hebu sikiliza hii. Methali 19:17. Methali 19:17. Hivi ndivyo Biblia isemavyo. Methali 19:17 inasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Yeyote anayemhurumia maskini ni kama kumkopesha Mungu. Let's pause. Imagine Mungu akawa na deni lako. Tunadaiwa hata Kenya. Lakini imagine Mungu ako na deni lako. So Biblia inasema kwamba ukitaka Mungu awe na deni lako, mhurumia nani? Maskini. Ukimhurumia maskini ni sawasawa na kumkopesha Mungu. Na Biblia inasema kwamba naye atamlipa kwa tendo lake jema. Bwana Yesu asifiwe. Tasikilizeni. Mungu akikupatia mali, Mungu akikupatia elimu, Mungu akikupatia cheo, amekupatia kwa sababu anajua kuna mtu anayehitaji service yako ambayo hangeipata kama angekupatia hiyo position. Bwana Yesu asifiwe. So when he entrusts you, niruhusu ni asima mko kanisani nyote nizungumze na governor peke yake. Governor, you're my friend. Give God a reason to give you a second term. Yaani Mungu aseme nikimpatia His Excellency the governor a second term, basari zitapatikana, shule zitajengwa, haki itatendeka, mambo yatakuwa sawa, hakuna mnyonge atakayedhulumiwa. Mpatie Mungu sababu ya kukupatia a second term. Maanake tayari amekupatia first term. When he entrusts you with the first term, listen, bila shaka anajua ya kwamba ana kitu kizuri anataka kufanya na wewe. Unajua nikiongea na wewe peke yako ukitoka hapa watanipiga mawe. The rest of you, give God a reason to entrust you with whatsoever position amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepandishwa cheo kazini, mpe Mungu sababu ya kukupandisha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa na pikipiki, mpe Mungu sababu ya kupatia tukutuku na gari, maanake anajua nikikupatia wengine watabarikiwa. Give God a reason. Lakini kama pikipiki tu ndio tusalimii nayo, tukikupatia gari je? Pikipiki tu umeanza kuendesha juzi tusalimii, kanisani unakuja unakaa peke yako peke yako, kwa nini upatiwe gari? Sawa. That's not the second and the last part of the sermon. Mkuhani na Mlawi walipita kando. But verse 33 ina introduce mtu wa kipekee sana, anaitwa Msamaria. Ina introduce mtu wa kipekee sana, anaitwa Msamaria. Biblia inasema kwamba yeye alipofika pale alimuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu niseme mambo machache kumhusu Msamaria, alafu niombe na wewe. Jambo la kwanza kumhusu huyu Msamaria, alikuwa Msamaria. That is too obvious, right? Unajua kwa nini nimesema hivyo? Biblia haijazungumza, lakini kwa kusema Msamaria alipita, ina maana wale wengine waliopita walikuwa ni jamaa ya huyu mtu, lakini huyu hakuwa jamaa yake, alikuwa ni mtu tofauti kabisa, hawahusiani. Actually, Wayahudi na Wasamaria walikuwa ni maadui watoka nitoke, hata maji walikuwa waombani. Lakini huyu mtu hapa anaangalia, anasema kwamba this is a Jew, mimi ni Samaritan, lakini bado nitamsaidia. Sikiliza, Mungu akikupatia nafasi, samahani, usiangalie tabaka, usiangalie kabila, usiangalie elimu, angalia ya kwamba huyu anahitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa hili, Your Excellency, liko na kitu kinaitwa 28 fundamental beliefs. Na iko na 7 pillars. Sasa na imagine kama ni Mwislamu alikuwa amepita pale, alafu amuulize, unajua 28 fundamental beliefs? Ama muulize, unajua 7 pillars? Ama in your context muulize, unajua misingi mitano ya Uislamu? But he did not check at that. Akasema no, huyu jamaa haamini kitu ninachoamini. Si wa kabila langu, actually si ni maadui, lakini kwa sababu anahitaji msaada nitamsaidia. Na hivyo ndivyo inavyohitajika kwa watu ambao dini imefanya kitu ndani yao. Namba 2, yule mtu aliyesaidiwa alikuwa hawezi kumlipa. Alikuwa hawezi kumlipa. So alipeana unconditionally. Hiyo inaitwa agape. Upendo bila masharti. Alipeana unconditionally, akamwambia huyu ni mahututi, huyu hawezi kunilipa. Sikiliza, the condition ya kumsaidia mtu mwingine si kwamba nitapata nini. Condition ya kumsaidia mtu mwingine ni kwamba anahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Unajua aliuliza vipi yule Msamaria? Nikimwacha atapoteza nini? That's the question. Nikimsaidia atafaidi, si ati nitafaidi nini? Atafaidi nini? Hiyo ndio dini. Inatoa ubinafsi nje, ina focus na hitaji kumsaidia. Point number 3, second last. Huyu Msamaria alikuwa amwachi kwa sababu watu wa kwao walikuwa wamemwacha. Si Mlawi na kuhani alikuwa ni mtu wa kwao na walikuwa wamepita bila kumsaidia. Alikuwa apite pasipo kumsaidia, angeconsider kwamba watu wa kwao wamemwacha, lakini hakuconsider hicho. Jambo la mwisho, alifanya usaidizi kana kwamba hakuna mtu mwingine wa kusaidia. Interesting. Fungu nalipenda hapo inasema kwamba alipompeleka kuhudumiwa, anaambia yule bwana, chochote utakachotumia zaidi niambie, nikirudi nitakulipa. Huyo ni mtu ambaye ametambua ya kwamba yeye ndiye anayepaswa kupeana msaada na wala hakuna mtu mwingine. Mchana huu wa kipekee natamani niwaambukize wema wa Msamaria mwema. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niwaambukize wema wa Msamaria mwema, muenende na mkafanye vivyo hivyo kama alivyofanya Msamaria mwema. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niachie ubiri hapo, lakini nikiliachia hapo tu nitakuwa nimepeana mashauri mazuri, nitakuwa sijapeana habari njema ya ufalme. If I stop the sermon there, that will be good advice, but not good news of the kingdom. Sikiliza, sababu ambayo Yesu anasema tuende tukafanya hivyo, sikia kwa makini sasa, ni kwa sababu sisi kuna wakati tulikuwa tumejeruhiwa. Sisi kuna wakati ambao tulikuwa tumeachwa, sio tu karibu kufa, tulikuwa tumefiwa katika mauti na dhambi zetu kabisa. Sisi kuna wakati ambao tulikuwa hatutamaniki, lakini yeye Yesu alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, alichubuliwa kwa sababu ya dhambi zetu, amani yetu ilikuwa juu yake. Sikiliza, alitendewa jinsi tunavyostahili ili sisi tutendewe kama anavyostahili. Yesu alikufa kifo kilichokuwa chetu ili sisi tuishi uzima ambao ni wake. Asikiza kanisa, na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, this is interesting, na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo kanisa, sisi tumepona. Tumepona. Kama Yesu alitufanyia upendo mzuri wa kiasi hiki, anasema sabato hii, enenda na wewe ukafanye hivyo hivyo. Your Excellency, go and do likewise. Kwa nini? Amesema chochote utakachogharimia, yeye akirudi atakulipa. Mchana huu wanaosema Yesu kweli umetufanyia makubwa, tuna sababu za kuwafanyia wengine pia. Hebu nione kupeperusha mikono hewani. Ya kweli, amina. Mnamaanisha hivyo kweli? Kama mnamaanisha, tusimame juu tuombe.